Katika yale matukio muhimu ambayo kweli nimeona da inabidi watu wangu wajue, inabidi tuendelee kufahamu ya hii dunia. Kila siku tunaambiwa kitu hiki kina madhara, kitu hiki kina madhara. Sasa hivi tunaambiwa unywaji wa vimiminika vyenye moto kupindukia unaweza kusababisha saratani ya njia ya kusafirisha chakula kutoka kooni hadi tumboni au umio kwa binadamu. Umesema utafiti ambao umetolewa na jarida la kitabibu. Utafiti huo uliendeshwa na wanasayansi 23 chini ya taasisi ya kimataifa ya utafiti wa saratani ya shirika la afya duniani WHO. Wanasayansi hao walitakiwa kuangalia uwezekano wa kahawa na kinywaji kingine aina ya mate kutoka Amerika ya Kusini pamoja na vinywaji vya moto sana iwapo vinaweza kusababisha saratani. Redio ya Umoja wa Mataifa imempata Dr. Christopher Wild ambaye ni mkurugenzi wa hiyo taasisi ambayo imetakiwa kufanya utafiti ya shirika la afya duniani WHO.
Very hot drinks over 65 degrees Celsius are probably carcinogenic to humans.
Vinywaji moto sana vyenye zaidi ya nyuzi joto 65 kwenye vipimo vya selsiasi huenda vinasababisha saratani.
This classification was based on the epidemiologic studies that I described of the areas of typically of high esophageal cancer incidence where hot drinks are consumed traditionally, and with experiments in animals that showed increases of esophageal tumors in animals that were given hot liquids.
Uainishaji huu umetokana na utafiti katika idadi kubwa zaidi ya saratani ya umio katika maeneo ambayo kawaida vinywaji moto hutumiwa, na hili lilionekana pia katika wanyama ambao walionyesha kuongezeka kwa uvimbe kwenye umio miongoni mwa wanyama waliopewa vinywaji moto.
Haya, kwa wale watu wangu ambao wanapenda vinywaji vya moto, hiyo ndo kazi nyingine tunayo. Lakini pia kumeshuhudiwa sasa hivi upungufu mkubwa mno wa zao la parachichi kwenye nchi inaitwa New Zealand kufuatia mavuno duni msimu huu.
We.
Uhaba wa parachichi. Sawa, lakini unajua uhaba wa parachichi inaweza kawa ni kitu cha kawaida. Sawa eh? Kitu ambacho kimefanya hii iwe habari ni kwamba uhaba huu wa parachichi kwenye nchi ya New Zealand umesababisha wizi mkubwa wa matunda hayo, ambapo wezi wanavamia mashamba machache yanayoonekana kuwa na hilo zao. Wizi mkubwa umeshuhudiwa katika maeneo ya Calods kaskazini mwa hiyo nchi, na serikali imetangaza kuwa itatoa ulinzi mkali. Sasa imagine hiyo.
Make.
Ukicheki New Zealand ni nchi ambayo haina watu wengi sana.
Yep.
New Zealand, idadi ya watu ambao wanaishi New Zealand kwa mwaka 2016 rekodi zinaonyesha ni milioni 4,600,000. Kwa hiyo inawezekana hata da tumewazidi kidogo au wametuzidi kidogo. Kwa sababu da ni 4 point something navyosikia.
Kabe, yes. Yeah.
Kwa hiyo sio watu wengi sana.
Hello.
Bwana.
Mbona kuna vitu vya ajabu sana afu kwenye matunda tu.
Matunda.
Yaani matunda, inaonekana matunda safari kuna uhaba kweli kweli. Juzi juzi hapa watu walikuwa wameyatamani maembe mpaka kaona baba taifa kaonekana kwenye mwembe. Nikasema jamani, ya kweli hayo?
Tanga ile ilikuwa
Tanga ilikuwa hiyo. Haya, sijakaa kidogo nasikia sijui yule nani yule mwimbaji yule Bob Marley kaonekana kwenye ndizi.
eti rombo eti.
Matunda tu hayo. Sasa mimi nikasema nitakuja kulisikia na mimi nimeona siku moja kwenye mananasi ya kiwango sasa. Maana tunapoelekea huko.